Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Young Africans unaofuata ni dhidi ya Tanzania Prisons na uwanja wa Tanzania Prisons umefungiwa. Taarifa natumai unayo. Tanzania Prisons wameipeleka mechi Tabora na mpaka hivi sasa Yanga ni kama kuna mgomo ameuweka, hawajasafiri mpaka hivi sasa na mechi ni kesho kutwa tu. Lakini inasemekana kwamba ina asilimia chache sana huu mchezo wa Young Africans kuchezwa. Ni kweli Yanga wakigomea huu mchezo wana haki kwa sababu uwanja umefungiwa pale Tanzania Prisons.
Unajua mwana umleavyo ndivyo akuavyo. Natumaini ukimchezea mbwa ukifika msikitini unafunga swala mbwa anafuata kutokana na jinsi unavyompeleka. Sasa TFF acheni wavune walichokipanda. Mbona sisi wametupeleka Zanzibar? Kuna lile lalamika. Sisi ni wanaume. Watoto wa kiume lazima watange tange. Ukimwona mwanaume anachagua kitanda, huyo mwanaume sio riziki. Sawa. Sawa. Ukimwona mwanaume anachagua kitanda, huyo mwanaume sio.
Inamaanisha Yanga
Wana shida. Wana shida. Wana shida.
Kwa sababu
Mwanaume unakwenda kokote unapoambiwa bora uende ukapambane.
taarifa yao wanasema kwamba hawatoenda kucheza huo mchezo hadi bodi ya ligi wathibitishe kwamba Yanga wanapaswa kwenda Tabora, na wakati Tanzania Prisons wamethibitisha kwamba mchezo utachezewa Tabora na Yanga wamegoma kwenda Tabora hadi bodi iongee.
Lakini kwa kuwa bodi ni ya kwao. Kwa kuwa bodi ni ya kwao, wanaweza wasiende na bodi isichukue hatua yote.
Kwani bodi wapo kwa ajili ya Yanga?
Wako kwa ajili ya Yanga, hawako kwa ajili ya Simba, hawako kwa ajili ya timu nyingine, wako kwa ajili ya Yanga.
Mzee Kamwe.
Nakwambia mechi haichezwi na hawatafanywa lolote.
Hii mechi dhidi ya Tanzania Prisons.
Inaweza isichezwe na hawatafanywa lolote. Na wakijaribu kufurukuta utashtukia tayari kuna mtu ameshaachiwa ngazi.
Kwa sababu ni kama mzigo umeutupia bodi ya ligi sasa.
Ndio hivyo, ndio hivyo. Mbona sisi kwenye mechi yetu ya kupelekwa Zanzibar walitangaza wao kabla ya bodi ya ligi. Tulikataa.
Simba sio walienda kuhoji kule baada ya Yanga kutangaza.
Lakini tulivyohoji kuna hatua iliyochukuliwa. Ilitekelezwa. Sasa hii ya kwa hatua itachukuliwa. Hii hatua itachukuliwa.
Na bodi ya ligi.
Ni muda utaongea tu. Hatua itachukuliwa. Kwa sababu mwana umleavyo ndivyo akuavyo. Wale wameshajisikia kwamba huu mpira ni wa kwao, huu utawala ni wa kwao, kila kitu cha nchi hii kwenye upande wa mpira ni cha kwao. Na bodi ya ligi na TFF wenyewe wamekubali kwamba Yanga ndio msemaji, ndio anayejua kila kitu, anachokisema Yanga ndio kiko sahihi. Basi
Tuangalie mechi ambayo Young Africans baada ya Tanzania Prisons ni Azam FC. Bodi ya ligi wakiangalia hii ratiba ya Yanga ni kama wanaweza pia wakaweka kisingizio Yanga asisafiri kwenda Tabora kwa sababu tarehe 12 atacheza dhidi ya Tanzania Prisons, tarehe 15 na Azam. Ukiangalia hii ratiba ni kama Yanga wana shughuli ya kufanya kweli kweli.
sisi tunatoka Singida tunakwenda Arusha. Tukitoka Arusha kuna mapumziko ya siku moja tu au mbili, tunakwenda Mwanza. Kuna mali wamehoji kwamba kwa nini Simba na ratiba hiyo? Au ni mpaka Simba wahoji? Au ni mpaka Simba wahoji? Sasa kazi iliyoko hapa kwa bodi ni kuitawala Yanga.
Kivipi?
Yaani iweze kuitawala Yanga, kuizidi nguvu Yanga ni kitu ambacho hakiwezekani. Chochote atakachosema Yanga, yaani kila swali utakaloliuliza, chochote atakachosema Yanga ndicho atakachotimiza bodi.
Ni wazi kwamba Yanga wanapata favorite kubwa sana kwenye ligi yetu.
Tena iliyopitiliza. Japo hawaioni mpaka wanamshika kipofu mkono. Japo hawaioni lakini wana nafasi kubwa sana.
Singida Black Stars wapo kwa ajili ya kuiharibia Simba. Hii kauli ya msemaji wenu umekaje na mkiwa mnaenda kucheza na Singida kesho?
Mimi nirekebishe kidogo. Hawako kwa ajili ya kuiharibia Simba. Wako tayari kwa ajili ya kucheza na Simba, lakini hawako tayari kucheza na Yanga. Yeah. Sababu unajua nikisema kuiharibia, yani ni kwamba tunataka favor fulani kutoka kwao, hapana. Ila wale wameamua kutoa favor yoyote kwa namna yote kwa ile timu yao, lakini wako tayari kucheza na Simba. Kwa maana hiyo tunategemea kesho tupate mchezo wenye upinzani, mchezo wenye uimara, mchezo wenye burudani, na ndio mchezo kwa mimi kama mimi mawazo yangu ndio mchezo unaohitajika. Sio tushinde kwa kupishwa. Tushinde kwa miguu yetu, kwa nguvu zetu. Na kitokea kufungwa pia tufungwe kwa Yetu kwa nguvu zetu, na tukitokea kutoka draw, pia tutoke draw kwa miguu yetu na nguvu zetu, lakini tusishinde kwa magoli kuanzia 1 mpaka 7 kwa sababu kwa ajili kwa huku tukiwa tunapishwa ili tushinde. Hapana. Hii mimi nasema kesho Singida ndio wanacheza mpira.
Umezungumzia kwamba wapo tayari kucheza na Simba na si kwa Young Africans. Pengine ni kweli mechi za Simba na Singida zinakuwa na nguvu kwa viongozi wengine kwa sababu wameibiwa hela nyingi sana kwenye mchezo wa kesho, lakini
Hivi ndio vitu ambavyo hata viongozi wa chama cha soka natumaini wavione, lakini kwa kuwa nahisi nao labda kuna kitu wanachofaidika nacho, ndio maana hawataki kuchukua hatua yoyote. Lakini lazima ujiulize, why Simba? Why Yanga? Kwa Yanga laini, kwa Simba spana. Kwa nini?
tunajiuliza maswali.
Tunajiuliza kwa nini. Lakini kwa kuwa wenye mpira wao wamegoma kujiuliza, wacha sisi tukapambane, tutakapoishia ndio hapo hapo. Yeah.
Unaamini ni kweli safari ya Simba hadi kuubeba ubingwa anakuwa na vikwazo vingi sana, vizingiti vingi sana kwa baadhi ya timu ambazo anacheza nazo?
Yaani kitu ambacho Simba wanakifanya ni funzo kwa mpira wa Tanzania, lakini watu hawataki kuelewa. Wenzetu wanacheza michezo ya Simba kwa gharama yoyote kupitia kwa mpaka timu nyingine, lakini sisi tumeacha mpira uchezwe. Sisi tunaacha mpira uchezwe, atakayefungwa afungwe, atakayetoka draw atoke draw, atakayeshinda ashinde. Lakini wenzetu wanahakikisha kwamba Simba haiwezi kupata mafanikio, lakini ndipo mahali wanazidi kutuimarisha. Yaani tunaendelea kuimarika kwa hii mikingamo tunayokutana nayo katikati.
Pengine sasa hii inakuwa na afya gani kwenye mpira wetu wa Tanzania, hasa tukimulika hii mechi ya Singida Black Stars na wekundu wa Msimbazi Simba? Kwa sababu nimemsikia hata msemaji wa Singida Black Stars Hussein Masanza akisema kwamba wamepoteza mechi na Yanga kwenye uwanja wao ule ule wa Airtel, wanaenda kucheza na mechi ya Simba, na akasema kwamba mashabiki wajitokeze kwa wingi, wanakwenda kushuhudia burudani kesho.
Lazima aongee, ana haki ya kuongea, sababu anajua kinachoendelea, anajua asemalo na anajua atendalo. Kwa hiyo hata akisema kwamba kesho ni burudani na mpira wenye maana, mimi sikatai. Anajua kwamba kweli kesho anakwenda kucheza mpira kwa ajili ya kuhakikisha mmoja anakwama. Lakini sisi hatuko kwa ajili ya kukwamishana, sisi tuko kwa ajili ya kucheza mpira. Tukishinda ni sehemu ya mpira, tukishindwa ni sehemu ya mpira, na tukitoka draw ni sehemu ya mpira. Yeah.
Kuna ile kauli kwamba upangaji wa matokeo kwenye ligi yetu inaendelea kutuasili na kuna baadhi ya mechi kuna timu zinafaidika kwa upangaji wa matokeo.
Hicho kitu kipo, lakini kwa kwenye wenye mamlaka zao hawataki kukifuatilia, hatuwezi kusema kwamba kipo. Tukisema kipo, tutatakiwa tutoe ushahidi kwenye mamlaka. Maana tunatakiwa mamlaka wenyewe ndio wakione. Lakini ngoja twende, mwisho wa siku ukifika ndipo watakapojua kwamba hichi kitu kipo ama hakipo. Lakini viashiria ni vikubwa, ni vikubwa, ni vikubwa mno vya upangaji wa matokeo.
Vya upangaji wa matokeo.
Viashiria ni vikubwa sana. Lakini kwa kwenye mamlaka wenyewe hawajathibitisha kwamba kuna viashiria, basi huwezi kwamba umekula rushwa mpaka ukamatwe na rushwa. Kwa hiyo basi tuache kama ilivyo.
Ahadi na wa motivate vipi Singida kuonyesha ugumu kwenye mchezo wa kesho ambao wamewekewa?
Sijaelewa swali lako.
Yaani kwamba ahadi ya Singida Black Stars ina umotivate vipi huu mchezo kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuona ni kwa namna gani wanamfunga Simba na kupata alama tatu?
Mechi ya kesho nania wa Singida ndio mechi yao, na ahadi za Singida walizozitoa kwa ajili ya timu yao sio za uongo, hizo ni za ukweli. Kwenye mechi Yanga ulisikia hadi?
Hakuna ahadi.
Ulisikia hadi? Kwani Yanga ni timu ndogo?
Yanga ni miongoni mwa timu kubwa.
Tena sio miongoni, wanajinasibu kwamba ni wakubwa kuliko hata Simba.
Sahihi.
Lakini ulisikia kuna ahadi yoyote ya Yanga ya Singida kwamba mkiifunga Yanga tutawapatieni kiasi fulani?
Hapana.
Lakini kwa nini imekuwa ni kwa Simba? Huo ndio mpira wa Tanzania. Ukiuchunguza sana unaweza usiende mpirani, ukiuchunguza sana Unaweza usitumie gharama zako, na ukiuchunguza sana, hata kama una akili utakuwa kichana, hata kama una kichaa utakuwa na akili. Lakini kwa sisi watu wenye akili zetu, ukiniuliza sasa hivi hii ligi ya Tanzania mwenye faida nani? Mimi nitakwambia ligi ya Tanzania mwenye faida ni Simba.
Mwenye faida ni Simba. Kwa nini umeamua kutumia hii kauli?
Ni Simba. Kwa sababu Simba inapambana na mikiki mikiki mingi sana, kiasi ambapo hata ikitoka kimataifa inakuwa ni Simba iliyo imara.
Unamaanisha ushindani, anakutana na ushindani hasa.
Nakutana ushindani wa kweli, ambao ushindani unatusaidia sisi kusonga mbele. Kama mwaka huu tumefeli, lakini timu zilizokuwa zimepangwa na Simba mpaka leo haziamini macho wala masikio kwamba nini kimetokea kwa upande wa Simba, lakini tumefeli kwa upumbavu wetu wenyewe. Lakini wenzetu mpaka awali kabisa walikuwa na pointi ngapi? Pointi 5. Zilisonga mbele, zikusonga mbele? Hazikusonga mbele.
Hazikusonga mbele.
Kwa nini? Wakuwafanya zilifika 8.
Zilifika 8 of course.
Zilifika 8. Kwa nini hawakusonga mbele mapema? Wale watu wanaoambiwa subirini tupite hawakuwepo. Na wao kwa kuwa wameshazoea baada ya muda fulani wanahitaji kusema subiri tupite, hicho kitu kilichohukumu. Kwa hiyo athari ya ligi ipo kwa hichi kinachoendelea, lakini sio kwa Simba.
Sawa, mzee, kama ukiangalia timu yako msimu huu na namna ambavyo wachezaji wanacheza, sajili mlizozipata msimu huu, dirisha hili dogo, unaona kabisa ni Simba ambayo kila mechi inakupa burudani ile ambayo unahitaji.
Simba bado haijaimarika. Japo tunacheza, tunapata matokeo. Unajua mashabiki wa mpira wana tabia ya kusahau shida. Yaani ukimtesa leo, kesho ukimpa raha, anasahau kwamba jana alikuwa ana shida. Na hisi kama tumesahau kwamba tulikuwa tuna shida siku mbili tatu chache zilizopita. Lakini Simba ya asali bado. Simba ya asali bado. Bado Simba inatengenezwa itakayokuwa Simba ya asali. Lakini Simba ya asali mpaka sasa hivi kwa kweli bado.
Na ukiangalia unaona mwanga kabisa, ile Simba inakuja ya asali.
Ya, Simba ya asali inakuja. Simba ya asali inakuja, lakini bado haijafikia. Yeah.
Mnasifiwa kwamba amefanya sajili nzuri sana, mchezaji mmoja mmoja performance.
Na ndio maana panahitajika pawe na muunganiko tu. Lakini usajili wa Simba umekuwa ni wa dirisha la pili umetulia. Kinahitajika ni muunganiko. Umesikia sasa Mangungu akitajwa tena?
Hapana, kumetulia hivi sasa.
Umesikia sasa Mangungu atajwa tena? Ndio maana nasema mashabiki wa Simba, mashabiki wa mpira wanasahau shida zao siku moja. Sawa. Sasa hivi Mangungu amepumzika kwa sababu kilichokuwa kinahitajika kwenye Simba ndicho kinachopatikana. Yaani mashabiki wanataka ushindi. Nyinyi mmekula hela zenu huko, hamjakula hela zenu huko, nyinyi mtajua wenyewe. Lakini hela mule na ushindi pia mchukue, shabiki utamsikia.
Mzee, kama ukiangalia wachezaji ambao wameingia msimu huu, ni mchezaji gani ambaye ukimwangalia unasema nafurahi sana anavyocheza?
La, ni wengi, lakini Gueye apewe maua yake.
Libasi.
Libasse Gueye apewe maua yake. Hao wengine bado wana mambo mengi mguuni, lakini Libasse Gueye apewe maua yake.
Ndio ambaye anakupagawisha sana mpaka hivi sasa.
Yule ananipagaisha zaidi kuliko wachezaji wengine wote, japo wote ni bora. Yeah.
Unafikiri nini cha utofauti na wachezaji wengine ambao wapo Simba?
Kwanza amekuwa ni mtu anayejua mbinu, anayejua kuifungua beki, anayejua atoe pasi wakati gani, na anayejua apige shuti wakati gani. Hao wengine bado wana mambo mengi, mtu akishika mpira anataka ile anayanaye, lakini yule bwana natumaini atakuwa ni namba moja kwa upande wa timu sasa hivi.
So nasema hadi Anicet Oura kwamba yes anajua boli na ataisaidia sana Simba.
Natumaini umeniuliza katika, unajua kwenye wenda wazimu kuna mmoja anakuwaga na nafuu, ndio namchagua mwenye nafuu, sawa eh?
Kwa hiyo
Na kwenye watu wanaoongozana lazima kuna mmoja anaongoza, kama ni kwa kutembea, kama kwa kukimbia, kuna tofauti.
lazima kuna utofauti.
Sasa mimi utofauti wangu unaouona, nimemwona Gueye iko tofauti na wengine, japo wote wako, wote ni bora, lakini Gueye mimi kwa mimi kama Shabani Kamwe nahisi ni bora kuliko wenzake.
Sawa. Alama 8 mpaka hivi sasa kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mnahitajika mshinde kesho angalau kupunguza lile gepu ambalo wameliweka Young Africans. Alama 8 ni nyingi sana mzee wangu kwenye mbio za ubingwa.
Tuna mechi sijui ni 11, sijui ni 12. Mechi tano. Unapofanya makosa lazima upunguze alama.
Unapoendelea kufanya vizuri lazima uongeze alama. Kwa hiyo hili swala la kuzidiwa pointi 8 na kuzipunguza pointi 8 lipo ndani ya klabu na wachezaji. Wakirizika na hapa mahali walipo tutabaki kama tulivyo. Lakini kama wakiona hapa walipo palipo sio sahihi, watapambana, tutapunguza ile gepu, mwisho wa siku tutasonga mbele. Lakini ukiniuliza kuhusu ubingwa, ili usije ukaniuliza swali hilo nikujibu kabisa. Ukiniuliza kuhusu ubingwa wa ligi kuu, mimi bado kwenye ubingwa sipo.
Wa ligi kuu Hauna imani na timu yako?
Na kama ni asilimia ni 25. 75 ni ya kwamba hatuna ubingwa. 25 ni ya sisi kuwa mabingwa. Kwa nini? Bado timu haijapata muunganiko wa kufanya tuwe mabingwa. Lakini endapo tutazidi kukaza buti, uwezekano wa kupata ubingwa kwa hiyo asilimia 25 upo. Yeah.
Sawa, mchezo.